Ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2021 ni ripoti ambayo ina jina la kurekebisha masuala ya mfumo wa haki jinai. Kwa nini tumeiandika hivyo? Kwa sababu jinai imekithiri sana kwenye mwaka huu wa mwaka 2021. Tumeona haki ya kuishi imekiukwa kwa kiasi kikubwa, mauaji yamekuwa mengi, watu kuuana ndani ya familia, kuuana watu kujichukulia sheria mkononi. Tumeona watu na mauaji ya wenza, lakini pia vipigo kwa wenza na kadhalika. Kwa hiyo tukaona kwamba mauaji kwa kuwa yamekuwa ni mengi na haki ya kuishi imekiukwa sana, basi haki ya jinai pia ichukuliwe kipaumbele. Kwa nini tumesema hivyo? Kwa sababu watu wengi wanaoua wanakuta wanasema hawana imani na mfumo wa haki jinai. Wanahisi labda watu wanaachiwa sana wakiwa kwenye vituo vya polisi. Wanahisi kwamba mahakama inawaachia huru watuhumiwa, lakini kuna ukweli kwamba hata wao wanakuwa hawajashiriki vizuri kwenye mchakato mzima wa haki jinai. Hajaenda kutoa ushahidi, hajampeleka mtuhumiwa mahakamani na kadhalika. Kwa hiyo kwa kifupi ndio swala la haki jinai. Lakini kuna masuala mengi mengine ambayo yamekuwa yakitokea miaka mingine kama haki za wanawake, haki za watoto, ambazo kwa kiasi kidogo sana tunashukuru matukio yamepungua. Kwa miaka mitatu mfululizo iliyopita ilikuwa haki za watoto zinakiukwa kupita kiasi. Ilikuwa ndio inayoongoza, lakini mwaka huu imepungua kidogo, matukio yamepungua, haki za watoto wanawake kufanyiwa ukatili imepungua, japo matukio bado yapo. Kwa hiyo tunaona bado kuna hiyo changamoto. Lakini mambo mengine, haki ya afya, haki ya elimu na mengine pia tumeangalia yana asilimia zake. Kuna ambayo yamekuwa bora, ambayo yamekuwa chini. Kwa hiyo nawasihi wa Tanzania, hii ripoti ni ya kwetu, tuisome na tuifanyie kazi. Sio ripoti kwa ajili ya serikali peke yake, sio kwa ajili ya asasi za kiraia peke yake, ni kwa ajili yetu sote, kwa sababu pia wajibu wetu kama wananchi inatakiwa tuzingatie. Inasaidia sana ukatili kupungua, inasaidia sana serikali kuchukua hatua, inasaidia sana baadhi ya taasisi kuchukua hatua. Kwa mfano kama ile swala la haki za watoto. Kwa miaka mitatu mfululizo haki za watoto zilikuwa zinakiukwa, ukatili wa kingono, ubakaji, ulawiti. Lakini tulifanya kazi kubwa sana, nakumbuka na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, wakati ile ilikuwa inaitwa Wizara ya Afya. Tulifanya kazi kubwa sana kuwafundisha maafisa ustawi wa jamii nchi nzima kwamba jamani, namna ya kesi ya jinai ya mtoto unatakiwa uifanyie hivi na hivi na hivi, unatakiwa uzingatie haya na haya na haya. Wanafahamu ile tulifanya elimu ya pili. Kwa hiyo ilisaidia sana, unaona matukio yamepungua, matukio ya ukatili ya watoto yamepungua. Kwa hiyo inasaidia. Ripoti ya mwaka jana na mwaka huu kuna vitu vimekuwa bora zaidi, tofauti na vya mwaka jana. Kwa hiyo tuna imani ripoti hii ikitumika vizuri itasaidia sana kuimarisha hali ya haki za binadamu hapa nchini kwetu Tanzania.
Kwa Harusi Miraji Mpatani ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar Legal Service Center. Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar ni taasisi ambayo tumeanza kutoa hii ripoti kwa upande wa Zanzibar toka 2006. Tumeanza kushirikiana na wenzetu wa LHRC katika kutoa hii ripoti. Tumeona kuna changamoto katika masuala ya haki, ulinzi wa haki za wanawake na watoto, hasa katika masuala ya ukatili wa kijinsia. Tuna ripoti, tunazungumza, lakini bado watoto wetu, wanawake wenzetu wanapata changamoto katika masuala ya kupata haki zao. Wanawake wanabakwa, wanawake wanapigwa, watoto wanakutana na udhalilishaji wa kila jinsia, kila aina kwa sababu tu ni mwanamke. Kwa hivyo tunaona kwamba licha ya kuwa na policy nzuri, kuwa na sheria nzuri, lakini bado matukio haya ya udhalilishaji wa wanawake na watoto yanaendelea kwa upande wa Zanzibar. Kwa hivyo nini tumefanya katika ripoti? Tumejaribu kuishajihisha serikali iongeze nguvu zaidi. Tumeona mwaka 2021, tumeona tumekuja na sheria nzuri ambayo inazuia, yani inalinda haki za sheria jinai, wanawake na watoto wasifanyiwe ukatili, wasidhalilishwe. Lakini kumbe sheria hiyo hiyo tumeona inakuja kuongeza ongezeko la mahabusu katika vituo vya polisi. Tumeondosha dhamana, lakini je, wale ambao wanakamatwa wanaenda kukaa mahabusu? Kwa hivyo tunaona tunalinda haki ya watoto, Na wanawake, lakini tunalinda haki za wafungwa na mahabusu ambao katika ripoti itakayokuja tumeanza kuliona hili kwamba kuna ongezeko la mahabusu Zanzibar kwa sababu tu sheria imesema ambaye atakamatwa na kosa la jinai hasa la ubakaji na udhalilishaji asipewe dhamana. Kwa hivyo nadhani serikali inahitaji kuangalia wakati tunalinda haki moja tusivunje haki nyingine.
Kwa majina naitwa Fundikira Wazambi, ni afisa utafiti mwandamizi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na leo tumejumuika hapa katika hoteli ya Serena kwa ajili ya uzinduzi wa ripoti yetu ya 20 ya haki za binadamu tangu utaratibu huu ulipoanza kufanyika kituoni mnamo mwaka 2002. Na ripoti ya mwaka huu imejikita katika dhima ya masuala mazima ya haki jinai, tukitoa wito kwa ajili ya maboresho ya mfumo wa haki jinai kwa ajili ya kulinda haki za binadamu. Kwa kiasi kikubwa imejikita hapo, lakini pia imeangazia masuala mbalimbali ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ukatili dhidi ya wazee, pia ukatili dhidi ya wanaume, japo sio mkubwa sana kama kwa makundi mengine, ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu. Mathalan mwaka 2021 ilirudii tena mauaji ya watu wenye ualbino ambapo kuna mtoto aliuawa kule mkoani Tabora, mojawapo changamoto ambazo zimeangaziwa. Lakini pia kuna changamoto kubwa ya usafirishaji haramu wa binadamu, sambamba na uelewa kuhusiana na swala hilo ambalo bado ni mdogo miongoni mwa wanajamii, pia ni changamoto kubwa ambayo inaathiri sana haki ya kuwa huru na salama. Hatua zimepigwa katika baadhi ya maeneo na serikali kuonesha nia ya kulinda baadhi ya haki. Kwa mfano haki ya elimu kwa mtoto wa kike, tumeona mwaka 2021 serikali ilitoa ruhusa ya mtoto wa kike aliyepata ujauzito kuendelea na elimu. Tunaona ni swala zuri. Swala zima la utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo ni swala zuri. Lakini changamoto kubwa bado ni kwa upande wa haki za kiraia na kisiasa na haki za makundi maalum. Kwa makundi maalum tunazungumzia zaidi masuala ya ubaguzi na masuala ya ukatili. Kwenye ukatili tukumbuke kwamba mwaka huu 2022 tunafikia mwisho wa huu mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na ni wakati wa kufanyia tathmini sasa huu mpango kazi, nini mafanikio, changamoto. Lakini mojawapo ya changamoto ambayo tumekuwa tukiiona miaka yote hii ni ufinyu wa bajeti kwa ajili ya kutekeleza mpango huu. Kwa tunadhani na tunatoa wito kwamba kwa mpango kazi unaofuata serikali iweze kutenga bajeti kubwa zaidi ili tuweze kushughulikia masuala mbalimbali ya ukatili dhidi ya makundi mbalimbali kwa ufanisi zaidi.